Huu hapa ni uchawi wa kufanya maombi yako uliyoyaomba yaende kwa kasi, kwa haraka zaidi. Unaweza kukuta wewe mganga amekuja mteja, umemfanyia dawa, lakini wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu inakatika, mambo yaendi. Sasa hutakiwi kurudia dawa, bado unatakiwa ufanye uchawi kwa ajili ya kuomba ile dawa uliyofanya iweze kwenda. Au hata wewe mwenyewe hapo nyumbani umefanya tajia yako, unakuta mambo yamekataa. Kwa hiyo unatakiwa ukifanye kitu hiki ili tajia yako iende kwa haraka. Kwa hiyo dawa ambazo unatakiwa uweke kwanza ni kakao, unga wa kakao. Pili unatakiwa uweke unga wa mdarasini. Tatu unatakiwa uweke unga wa mchaichai. Nne, unatakiwa uweke unga wa tangawizi. Alafu kuna dawa inaitwa mliliwa, kuna dawa inaitwa mlipu na kuna dawa inaitwa itinginya. Mliliwa unalilia maombi yako yaende kwa haraka. Itinginya unalipua jambo lako liende kwa haraka, na mlipu unalipua jambo lako liende kwa haraka. Basi utapokuwa umefanya hivyo, moja kwa moja Mwenyezi Mungu atakuitikia. Lakini pia unaweza kaongezea ukaangalia siku hii ni siku gani, inatawala nyota gani. Mfano kama leo Jumatano inatawala mashuke na fusho lake ni Kashil Mubini. Basi unachanganyia katika dawa yako unachoma. Ni kama Alhamisi inatawala samaki au mushtara ambao fusho lake ni hudi na kafuri. Kwa hiyo unachanganya unachoma. Kama Jumanne basi inatawala milii nyota ya punda na fusho lake ni kwisti, basi unachanganya kwisti, kusti ile unachoma kwa manuizo. Basi utakuta jambo lako linakubalika kwa haraka, jambo lako linakwenda kwa haraka na unapata mafanikio kwa haraka zaidi. Hizi ni taratibu za kitiba ambazo zimegawanyika katika makundi mengi mengi. Kwa hiyo waganga wenzangu, wanafunzi wangu, muweze kwenda kuichukua hii na muifanyie kazi. Mimi ni Dr. Kapilima ambaye natoa masomo kupitia YouTube. Basi subscribe hapo, like, comment na kushare. Lakini nitafute kwenye mitandao ya kijamii kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu kule Facebook. Alafu Instagram nitafute kama Kapilima Abo au Kharidi Kapilima au Mchawi 88. Utanipata kule. Naam. Kwa mengine yote na yote basi nitafute kwa 0656435959, 0656435959 na 0673220257, 0763220257. Uliokopo nje ya nchi basi anza na kodi ya 255 alafu ndio unaweka namba yangu hapo. Mungu hawabariki sana.